Kadhalika katika hoja ambazo nyingine mara nyingi wanazitaja, wanasema kwamba ndani ya kusimamisha haya maulidi au kusimamisha huu uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani yake kuna kuhuisha zile kumbukumbu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunawaambia wanawachuoni wa umma huu wanawaambia ihya'u dhikri nabii sallallahu alaihi wasallam, kuhuisha utaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakunu bima shara'ahu Allah ta'ala. Jambo hili linakuwa kwa yale ambayo Allah mwenyewe ameiwekea sheria, min dhikrihi fil adhan, katika kumtaja kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adhana, pameadhiniwa hivi punde, ametajwa ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni nini? Ni kutajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kadhalika wal iqama, kadhalika pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajwa katika iqama, wal khutab, kadhalika katika khutba za Ijumaa. Hukuti khutba miongoni mwa khutba ya Ijumaa isipokuwa amesaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote huku ni kumhuisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalawat, lakini kadhalika kumhuisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala, wa fi tashahudi, katika tashahudi mtu sala yake inakuwa si sahihi iwapo atakapokuwa hakumsalia Mtume. Wassalati alayhi, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qiraati sunnatihi, lakini kadhalika kumhuisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili linapatikana kwa kuzisoma sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kubwa zaidi kuliko yote wattibai ma jaa bihi sallallahu alaihi wasallam. Kumhuisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kunapatikana kwa kufuata yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo. Wa hadha sa'irun wa hadha shay'un mustamirun yatakarraru fil yawmi wal layla. Na hili jambo hili la kumhuisha Mtume sallallahu alaihi wasallam utaji wake, hili ni jambo ambalo ni lenye kujirejea rejea katika kila mchana na usiku wake, daima dawama. Jambo hili ni lenye kujirejea kwamba Muislamu yatakikana auhuishe utajo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kimaneno, lakini kadhalika kivitendo, kwa kujigeza na yale ambayo aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali jambo hili halipatikani kwamba iwe ni mwaka mzima watu wanakaa wanakusanyika wakaandaa hapo vyakula wakawa ni wenye kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakasema tunamhuisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunawaambia kwamba kuhuishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunapatikana kwa haya tuliyoyataja, ambayo mambo ambayo Allah ameyawekea sheria katika kitabu chake, lakini kadhalika katika sunna za mtume wake alayhi salatu wassalam. Kwa jambo lililokuwa muhimu kwa Muislamu ni kufungamana na utaratibu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, bali wanafunzi wa wanafunzi wa maswahaba, kwa sababu hiyo ndiyo salama. Wewe utakapokuwa imekujia ibada yoyote, basi itazame ibada hiyo, wale wa mwanzoni wameitabikisha vipi? Itakapokuwa wao wameitabikisha katika hali fulani, basi fahamu kwamba hiyo hali waliokuwa nayo wao ndio walikuwa wana ilmu na wakasimama katika hali hiyo. Na ikiwa kuna hali hawakuifanya katika kuitabikisha ibada hiyo, basi fahamu kwamba hiyo haiwezi kuwa ni ibada, na hiyo haiwezi kuwa ndiyo njia sawa, na ndio maana hawakuifanyia kazi katika hali hiyo.